Mwenyewe
Ehe.
Baba Levo alisema like, to be an open, to be open, to be
sijamruhusu aongee hayo mambo. Sit on this so can be talk.
Mhm.
open, yani ile kuwa muwazi.
Mhm. Mhm.
To be open, mtu ambaye nilitamani kuwa kama yeye. Sema hii kwenye utangazaji kama Adamu Tondo, watu wamekataa, tumegoma hii jamani. Baba Levo mtangazaji upi upi?
Acheni bana. Mhm.
Anasema amenisaidia sana, nimevaa viatu vyake sana, t-shirt zake sana. Mara kadhaa nilikuwa nikienda kwake nalia njia, nalia njaa, ananipa hela.
Njaa.
Kanisaidia sana sana sana. Naamini kuna siku nitakuwa mtangazaji mkubwa kama yeye. Mungu alimpa kipaji. Thanks. So watu kiukweli hata kusoma comments unaona wengi wanasema yeye Adam bana kweli kweli yeye, lakini Nay amemwambia kuwa mtangazaji mkubwa kama Mchomvu, hiyo haiwezi kutokea kamwe.
Very positive.
Cause tayari wewe ni chawa mkubwa, umejipata kwenye uchawa. Tulia, ongeza ubunifu tu kwenye uchawa wako. Huyo ni Nay
Ah, okay, sawa.
kamwambia Baba Levo. So all in all imekuwa ni mfano mzuri of course wa kutoa maua watu wakiwa na uwezo wa kuweza kuyasikia harufu yake.
Sawa.
So hongera
Akuyanusa.
Jambo jema, jambo poa sana.
BM kama BM.
So beautiful Friday ya leo, Crazy Friday ama sio? Tumeshazoea na tukakariri, ama ndo lifestyle ama ndo ilivyo, lakini si unajua wabongo sisi bana, au sio?
Mm. Mm.
Mtoko wa msanii anavyokuja kwa mbali inabidi kama atie huruma kidogo hivi, kidogo tuonyeshe kwamba unahitaji bana, unahitaji game hii, kwa hiyo unalamike kidogo.
Mazoea mabaya hayo. Mazoea mabaya sana.
Tatizo kwetu Mbagala, mbele ya nyumba kuna majalala huko.
Mm. Mm.
Baba yangu, baba yangu, mbona umeniacha?
Mhm.
Au sio?
Mm.
Baba mbona ulinikimbia?
Dada mnenda basi kwenye pointi, maana
Ehe.
Yaani ni kwamba ukiingia kwenye game njoo kidogo kama wajitafuta, yani kama hujajipata hivi.
utaimba hapa.
Lakini ukija kwenye game ile pap, mimi ugali kwa kweli, ugali mimi nakula mara moja kwa mwaka tu, lakini nikiona ugali mara nyingine napata mugaga suko.
Acha noma. Acha noma. Mm.
Hiyo bongo sasa, bana.
Unazingua.
Kweli au? Welcome to the show, Abby Chams. How you doing?
Thank you. I'm good. How are you?
My neighbor. I always cross your house.
Yes.
I'm like, anyway, I'm good.
I know.
Good to see you.
Good to see you.
How is it?
All good. All good.
You always invite me and I'm not showing up. I don't know what happened to me, man.
Honestly, honestly, I was about to ask you,
We jirani gani bro?
May you please ask?
where have you been, man? You know how many times I've prepared some nice barbecue for you at home,
Yeah.
Oho.
waiting, but it doesn't show up.
Okay.
Yeah, that's one.
Imagine.
Two, congratulations for your show, ile mambo za afya ya akili.
Thank you. Asante.
Speaking of barbecue, mommy, she went crazy, lakini she'll be fine. Tutamu invite pia. Mambo za afya ya akili, that thing.
Yes. Yes.
Ile ndo najisikia vibaya sana, umenialika afu sikufanikiwa kufika.
Yeah.
Mhm.
Sijajua what is it all about, kwa to discuss nini, niwaambie watu nini au waniambie mimi nini, unajua hiyo.
Yeah. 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 Yeah.
So labda please may you welcome to the show first,
Yes. Thank you.
Mhm.
and how are you doing?
Asante. I'm good. I'm good.
Tell me kidogo kuhusiana na hiyo event yako inayodili na akili.
Yeah. So hii event ni program ambayo nilianzilisha a few years back, kuongeza uelewa juu ya afya ya akili na vijana, na kuondoa aibu na unyanyapaa unayozunguka na kurahisisha tu upatikanaji wa healthcare na msaada for vijana ambao wana, let's say, matatizo ambayo wanapitia and then they need kuongea na, let's say, mwanasaikolojia or someone that they can get help from.
Mhm.
So hii program inakusanya tu vijana, and we have a different topic each time. Tunaongelea tu mambo mbalimbali ambayo tunayapitia, changamoto.
Like last time umeongelea nini?
Last time tuliongelea juu ya mahusiano and dating, kwa sababu unakuta kuna vijana wengi wanaingia kwenye matatizo ya kiafya akili, depression, anxiety. Kuna wengine wanachukua maisha yao kabisa just because of a relationship, a boyfriend, breakup, because it can be really, really painful sometimes. Kwa hiyo tuliongelea juu ya hiyo na jinsi unavyoweza kutunza afya yako ya akili ukiwa kwenye relationship, jinsi ya kujua kama kuna uko kwenye uhusiano ambayo, let's say, it's bad, it's toxic for you and all of that. Lakini this time, kesho tutakuwa tunaongelea juu ya mitandao ya kijamii.
Mm.
Yeah.
Mfano.
Okay.
Thank you for that. Mfano. Wakati tunafungua show hapa Kennedy, hello. Kennedy aka read kupitia mitandao ya kijamii kuna habari imetokea, is it Dodoma?
Ya mwanafunzi wa UDOM.
Mwanafunzi wa UDOM amejirusha gorofani kwa sababu inavyosemekana kafelishwa mtihani.
Yeah.
Hapo issue inakuwa ni nini? Ni afya ya akili?
Well, ni afya ya akili, lakini most of the time mtu when they commit suicide, It's very complex.
Kuonewa.
Yani mpaka leo watu, there's many different reasons. Lakini normally kijana anachukua maisha yake pale anapofika sehemu hajui jinsi ya what to do na hisia ambayo anazisikia. Mostly it's because they're feeling so much pain or wanapitia so much kwamba wanaona the only way out of the situation ni kuchukua maisha yao. And most of the time actually many people ambao wameshasema wamejaribu, wameattempt na hawakufanikiwa, wanasema kwamba they do it, but then in the process they realize kwamba hawataki, they don't want to do it anymore, but it's too late. So normally what happens there ni that person atakuwa alikuwa amepitia mambo mengi sana, not just the examination, but maybe walikuwa wana matatizo nyumbani, at school, but then that was just the final thing, let's say, ambayo for them they were like, you know what, it's done, that's the last straw for me.
Yeah, sure. Labda ukifeli hapa ndo basi tena.
Lakini I think angekuwa na, usually mtu akiwa suicidal anakuwa na signs, kuna from the way they act, wanavyoongea, wanavyobehave, unaweza kugundua kwamba huyu mtu they're going through something. Kwa hiyo even through my program, what we aim to do ni kuelimisha watu pia jinsi ya kugundua hizo signs, how to help watu wengine, how to be able to spot kama una rafiki that has those symptoms and how you can help them.
Kitu kizuri sana.
All right.
Kwa experience una mtu wa karibu ambaye ameshawahi kumtokea mpaka ukaamua kuanzisha move kama hiyo? Kwa sababu najua watu wengi wanafanya vitu kwa sababu maybe either close person au labda yeye mwenyewe alishawahi ku experience.
For either yeye ama rafiki.
Yeah, for sure. Mimi mwenyewe I'm someone, I have never been through depression, lakini nimeshawahi kupata changamoto ya anxiety, which is like wasiwasi. Lakini with the, yeah, ya kupitiliza.
Kupitiliza.
But with the depression nimeshawahi kuwa na watu wa karibu sana ambao wameshakuwa suicidal themselves, wamesha attempt before. And sometimes siwezi kusema najua wanavyojisikia, lakini kuweza to see it from the outside na hauna kitu cha kufanya, you don't know how to help them, it's a really helpless feeling. Kwa hiyo for me, I just want to be able to empower anybody, hata kama sio mtu ambaye anaipitia, lakini kama na loved one or someone that is going through the same thing, wajue ni jinsi wanaweza kumsaidia yule mtu. Because sometimes unajua watu wakiwa suicidal ni kwa sababu ya two things. Moja ni isolation, two ni burden. Wanaona kama they're a burden to other people, watu hawatamuelewa, hawataweza kumsaidia. Saa zingine unahitaji kumwambia tu mtu, "I'm here for you, hauko peke yako," and just those words inaweza kumsaidia someone to stop from ending their life. Yeah.
Alright. So tuko na Abigail, tutapiga story nyingi nyingi nyingi, ndo kwanza amefika na kuhusiana na tukio lake ambalo anaenda kulifanya kesho.
Noma sana. Yep.
For now we got a short break.
Okay, short break alafu mimi nafikiri tupige track number 2 kwanza kwa sababu tumepiga story sana. Na hii track number 2 ikusogeze wewe ambaye uko unajitenga sana.
Of course. And I'm here for you.
Alafu wewe pia uache kutokupokea simu za wana.
Eh?
It's Friday, it's weekend, so simu ziite. Let's go.
Wambie siku hizi sina competition. Weka pesa we can go for mission. Waulize Google wakupe information. Tell the niggas wakupe information. Yeah. I'm spending my money, my cars, my jewels, so yeah. Smelling good, looking good, though, yeah. Meaning big fish, I die for, yeah. Money the big thing, if I for, yeah. Ukiona my picture, just slide. Ukiona me emotionally this side. Yeah, my nigga, we outside. Yeah, my nigga, we alright. And yes, we alright, yeah. Yeah, we alright, yeah. All my niggas, they alright, yeah. Yeah, we alright, yeah. One call away, yeah. We are, we are, we. One call away, yeah. We are, we are, we. One call away, yeah. We are, we are, we. One call away, yeah. We are, we are, we. One call away. One call away. One call away. Lord, no party like no ever. Champagne, wine, beer, juu ya meza. Strong and boss like Mayweather. Slip some, tunaenda na weather. Leo tuko na pizza mitaa ya kati. Watoto flani flani mita ya Masaki. Nanuke safi, yeah. T-shirt black, yeah. Jeans khaki, yeah. Chini Nike. Woo. Yeah, I feel like Ngwea. Vile rappers navyowaonea. Naona shamaliza kuongea, watoto wanataka truth or dare. And yes, we alright, yeah. Yeah, we alright, yeah. All my niggas, they alright, yeah. Yeah, we alright, yeah. One call away, yeah. We are, we are, we. One call away, yeah. We are, we are, we. One call away, yeah. We are, we are, we. One call away, yeah. We are, we are, we. One call away.
One call away. One call away.
You're listening to Extra, Extra Large. Kubwa Kuliko, baby.
Hey, unazijua bilioni 900?
Milioni 900?
Sio mi, ni B, bilioni. Sema bilioni.
Bilioni.
Ehe, unaambiwa huo mtonyo umewakimbiza vijana kwenye vijiwe. Siku hizi hawakai tena, wamekimbilia kwenye vikundi, wamevisajili wenyewe, hawajataka kulaza damu kabisa, na wameweka maneno kupitia mamlaka ya udhibiti ununuzi wa umma PPRA.
Kama ambavyo unaweka maneno kwenye Fiesta 2022, kijana mwenye umri kuanzia miaka 18 hadi 35, weka maneno kwenye bilioni 900 zilizotengwa na serikali kupitia tenda kwa ajili yako. Unachotakiwa kufanya ni kujiunga kwenye kikundi cha vijana, jisajili, orodheshwa na mamlaka ya kudhibiti ununuzi wa umma PPRA, kisha omba tenda. Weka maneno utoboe. Kwa maelezo zaidi tembelea www.ppra.go.tz.
Sisi ni walevi.
Sisi ni walevi.
Mchongo Pesa inaungana na walevi wote.
Tunalewa na soka.
Tunalewa na soka.
Wa kandanda Tanzania.
Tunalewa na soka.
Kwa kuwapa furaha zaidi ya ushindi wa kulevya wa shilingi milioni 50 za Kitanzania siku ya fainali za kombe la dunia, yaani tarehe 18 Desemba. Ewe mwenye Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa na Halo Pesa, tuma buku tu kwenda namba ya kampuni 321333 ifuatiwa na neno pesa ili ushinde papo hapo leo na kwa ukubwa Jumapili. Mchongo World Cup Jackpot, ushindi wa kulevya. Uchezaji ni kiasi, ushiriki ni miaka 18 na zaidi.
Lipa tukubusti zaidi. Lipa tukubusti zaidi. Lipa tukubusti zaidi.
Ndiyo, lipa tukubusti zaidi msimu huu wa siku kuu na Star Times. Lipia sasa kifurushi cha mwezi cha Nyota tukuzawadia wiki mbili mambo, au lipia mambo upate wiki mbili uhuru. Na watumiaji wa Dish, lipia kifurushi cha mwezi Nyota upate wiki mbili smart, au lipia smart upate wiki mbili kifurushi cha super. Na kwa wale watakaolipia kifurushi cha mwezi cha uhuru ama super watazawadiwa siku tatu zaidi bure. Ufurahie msimu wa 13 wa BSS All Star, tamthilia kali ya Ambassador's Daughter, na kupitia ST Bongo Hello Mr. Right msimu wa 3 na ingizo jipya ya tamthilia ya Q, huku kwenye watoto cartoon kali kupitia ST Kids na CBeebies. Lipa tukubusti zaidi na Star Times.
This is Extra, Extra Large.
Double XL Clouds FM Crazy Friday, tuko na Abigail. Zamani alikuwa anafahamika kama Abby Chams. Yeah, na she is a champion.
So she's not a champion anymore. I'm a champs for what?
She is a champion. Sema ame upgrade sasa hivi Abigail nini nini. So unajua afu amekuwa kuwa kale ka Chams kama kadogo hivi. Yeah. Sasa hivi
Siku zinaenda. Mimi nakumbuka the first time nakutana na Abby Chams.
Mm-hmm.
Nikumbushe.
Yes.
A very little girl, man. Ilikuwa dukani kwa J Hustler pale nini with her violin. Mimi ndafanya sijui video ya ngoma gani hapa, ndo najitafuta hapo bwana J jinsi na is the combination. Nakutana na a little girl ana ile
Violin.
Violin.
with her mom, you know what I'm saying?
Yeah.
Akanikaribisha church nini church yao na nini. Sijafanikiwa kufika lakini tumekutana studio leo.
Ulienda kaka? Okay.
Unajua Abby Chams bana, so many years.
Kwani miaka mingapi imepita jamani?
Na
Yeah.
Yani.
amekuwa haraka haraka sana. Abby Chams, nilikuwa naongea behind the on air na our mom here, anasema zile chances ambazo anazipata, umemwona ameenda Dubai Expo, ilikuwa 2020 ile
Ofair.
Yeah. Yeah.
au sio? Na venye ambavyo unaona ma events yake anaitwa kule nje, si sababu tu ya music, ni sababu ya mambo ya afya ya akili. Kwa hiyo kule pia anaonekana jinsi ambavyo ana discuss na vijana maisha yao na vitu kama hivi na vile, plus her talent ana blow na anaenda internationally. Congratulations for that.
Thank you. Thank you.
Abby Chams, mimi nataka nikuulize hii swali sababu talent yako ya music ni kubwa sana.
Mm. Mm. Yeah.
Ukiimba ni mtu anaweza kuuliza is that Tanzanian? Kwamba Tanzania tuimbe hivyo afu na sisi au sio? Kutumia my equipment ndo shida kabisa, piga kinanda, gitaa, sijui nini nini.
Mm. Yeah.
Na game ya kibongo haijakupokea ile pao kama vile yani hii mbona ni cream haijawahi kutokea.
Yeah. Mm.
Haikusumbui akili hiyo?
I mean, obviously, I think it sometimes, when you kama ni mtu ambayo una, I don't know how to say this in Swahili, but you have a lot of musical experience. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye sijafanya muziki tu kama like just for fun, lakini nimesoma muziki kabisa, nimeenda shuleni kufanya muziki. Kwa hiyo saa zingine kwa sababu naelewa muziki sana, nikiwa kwenye industry ambao, no offense to other musicians, lakini ni it's not as musical and the way that I've learned it theoretically. Saa zingine for me it can be a bit frustrating because I know, oh, like my musical education is so good and this is where I'm at right now.
Yeah.
Lakini ninaamini tu that it's just a matter of time, slowly, watu at some point maybe they'll understand my music more, na wataweza kuipokea. So slowly, baby steps, kidogo kidogo, because nilivyoanza sio kama nilivyo leo, kwa hiyo ni baby steps, na naamini kwamba one day, itapokelewa
Sasa hivi, yeah.
Yes, na speaking of hiyo ndo maana utaona hata nini ile ngoma yake ya Closer ame change, sio Abigail yule ambaye
the way. Yeah.
Yeah.
tunamjua kule, yani unamuona kabisa kuanzia kwenye uimbaji, dancing, pia ni dansa mzuri.
Yeah.
Mbona anacheza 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 sana.
Asante.
And tunaamini kabisa hata show yako, yani haujawahi kuanza kuandaa show yako mwenyewe, yani tumuone ile package ya Abigail.
Yeah. Yes. Yeah, for sure. It's at some point in the future na I hope kwamba siku moja naweza kufanya show.
Yes, kwa sababu naamini kuna wasanii hatuwafaidi kiukweli.
Yeah.
Yaani show yako wewe mwenyewe tukuona, yani mwanzo mwisho, ukitumia instruments,
Unajua
Yeah.
ukiimba, ukicheza, yani utupe ile package.
Yeah.
Kwa sababu mimi
Yeah.
Shout out kwa nani?
nakuona unaweza kufanya hivyo.
Inawezekana.
Yeah.
Shout out kwa Harmonize, of course anafanya ya kwake ni tarehe 25 sijui Harmonize amefanya Jux pia amelaunch sijui nini.
Yeah.
Kwa hiyo wasanii wanajitahidi kufanya events zao. So tunategemea hiyo for you too.
Yeah. Yes. Yeah.
Ukimhitaji Abby Chams kwenye event yako ni kiasi gani yani ili uweze kuperform unahitaji kupewa bei gani?
Yeah. Yeah.
Tanzania na nje, tukienda labda Mwanza inakuwa ni shilingi ngapi?
Yeah.
Na tukienda Nairobi je?
Yeah. Yeah, so I mean, kama mtu yoyote anataka kunibook, unaweza ku contact to management yangu. Kwenye profile yangu email iko pale. Kwa hiyo unaweza kutu contact na unaweza kupata rates zote.
Is it too expensive? Is it too expensive? Ene?
I mean, sidhani.
Yani umelipia na ada yako, unajua nilivyoenda shule, this is, I paid this, I spent this muda huu, kwa amelipia paka muda na ada lo kweli.
Yeah. Yeah. I mean, mimi sidhani kama it's expensive, lakini ninaamini tu kwamba ni rate ambayo mtu unapata value for money. The how much you pay ndo it's worth it. It's worth the experience. Kwa hiyo kama mtu anaona kama ni expensive, then labda hajaona that value. Yeah.
Safi, safi.
Kuna events kama kuna events za kujiintroduce, unajua kuna events kama za people to see who's that girl, you know what I'm saying?
Yeah. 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 Yeah.
Ushazifikiria kuzifanya? Like it's not about the money anyway, just to show your talent.
Yeah. Kwangu mimi it's never been about the money, kwa sababu mimi si, honestly, every day I argue with my management kwa sababu wanasema music ni biashara. Lakini kwangu mimi I do it because it's my passion and I love it. Kwa hiyo I don't care so much about the money. Let's say Beyonce leo akiniita akiniambia, "Yo, I want you to open for me." Like, I won't even ask twice because I love her so much and it's an opportunity. Lakini like I said, with my management, they say every day that your music is a business, kuanzia how you look, how you dress, what you wear, kila kitu. Ukiniona mimi nimetoka, unajua there's money that's been spent mimi kutoka tu nyumbani kwangu.
Yeah, you looks like.
Yeah, ninavyovaa and all of that stuff. So I mean, all of those things come into play when you start thinking about how much you charge for performances. Yeah.
Congratulations. Who's your designer?
Safi.
Thank you. Oh, my sister, who's also my stylist and manager.
Huh?
We.
Yeah.
Wanafanya mambo mengi familia yake.
No, yeah, family business, alafu mambo yanaenda.
Family business, mamaja.
Yeah.
Wanamwitaga nani?
Momager.
Mamaja Kris Jenner.
Yeah. Yeah.
Alright.
Shout out kwa Doji, shout out kwa TC, shout out kwa Ugenia, wote wako town right now wanasikiliza show na hii unaifanya sana Dar es Salaam ile nini yako.
Yeah. Yeah.
Umepanga kuipeleka mikoani ama what the plan?
Yeah. Yeah, for sure. Like next year tunataka kuipeleka Arusha as well.
No, wow.
We have plans kufanya Kenya pia. So for sure, like naanza tu na my own community, how I can help, and then after that we'll go further and further. Yeah.
Safi, kitu kizuri unaanzia
Asante.
Nice.
nyumbani kwanza.
Yeah.
Like charity begins at home, alafu mambo mengine yanaendelea kwingine.
Yeah.
Okay. Nimeona mara ya kwanza uli postpone show au ilikuwaje?
Yes, tulipostpone. Ukiwa unaandaa hizi events, sometimes kunaweza kuwa na changes zinatokea ambayo ni nje ya uwezo wetu. So a few changes came up, lakini Thank goodness we were able to just postpone it a little further, kwenda one week ahead. So yeah, we had to.
Kwa wiki yenyewe ndo hiyo kesho. Wapi?
Yes, kesho. Inafanyika White Sands Hotel kuanzia saa 9 mchana.
Saa 9 mchana.
Yeah.
Kiingilio?
Kiingilio ni 20,000 na tickets zinapatikana Nilipe app.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa sababu mtu akiingia nilipe nini, anavuta tiketi yake, kesho anakuwepo pale.
Yep.
Nimeona kwenye panel watu wako wengi, lakini mmoja wapo nimemuona mshikaji wangu mmoja ni mwanasheria Jebra Kambole.
Yes.
Jebra.
Yeah.
Pale anakuwa sasa hajazungumzia nini?
Yeah, so kama nilivyosema, kwenye kila event tunakuwa na mada tofauti tofauti.
Yeah.
Na this time mada itakuwa juu ya mitandao ya kijamii, kwa sababu siku hizi vijana wote, I think kila kijana sasa hivi yuko Instagram, kama sio Instagram, TikTok kama Twitter. Na saa zingine hizi mitandao ya kijamii inaweza kutujenga, lakini I feel like siku hizi kuna vijana wengi wanaingia pale and it's just a toxic space.
Yeah. Sure.
Wanaangalia vitu yani havifai, wanaingia tu kutukana watu,
Kutukana, yeah.
Yeah.
like it's a very toxic space, na kuna watu wengine wanaweza kutake it na wengine it affects their mental health. Kwa hiyo nikaona tupate mtu ambaye ni mtaalamu, anaweza kama mwanasheria kutuambia vijana haki zetu za mitandaoni, mtu akikuharass, mtu akikutukana, mtu akikucyberbully, unaweza kuchukua hatua gani, lakini pia just how to protect yourself on social media. Unajua siku hizi kuna vijana wanatumatuma nudes to each other, hawajui kwamba these things are actually against the law, you get me? Alafu zikija kuvujishwa, they don't know what to do. Lakini ukipata mtu ambaye anaweza kutuambia, like, as a young person, this is against the law, this is not ethically correct, lawfully not correct, anaweza kutuambia hizi vitu, then mimi, as much as I'm passionate, I'm not an expert. So he's gonna come in and tell us about that kwa sababu ni mwanasheria, he understands the law.
Kabisa, kabisa.
Yeah.
Yeah.
All right.
Wow, so why kuna kiingilio kwenye issue kama hii? Yani kwa nini kuna, kwa sababu inawezekana kuna mtu anawish aje apate hilo darasa na hana uwezo huo, huyu unamwaccommodate vipi?
Yeah. Obviously, we have the Instagram page. Watu kama wanataka kuja, they come. They just let us know. It's just that we have some costs to cover, and like as much as tuna sponsors, it's an event that has a lot of costs.
Okay.
Kwa hiyo inabidi tuwe na kiingilio. Lakini even if it was my dream, I wouldn't have had that. Lakini pia we also have the talk like sponsorships ambao tunawapa orphanages. Like we have some orphanages we work with. Na kwenye chuo and high schools within Dar es Salaam, we sponsor like 10 tickets, I think, kwenye kila every grade. Kwa hiyo we try our best kutoa as well as much as we can, but we still have to cover some costs.
Wow, that's good.
Nice.
Yeah.
Nice, nice.
Safi, safi.
Ni kitu poa sana. Tutaenda kusikiliza. What's your lastest song?
Closer by
Closer with
Closer.
Harmonize.
Harmonize. Yeah.
Tutasikia Closer. Before that, do you know maharage?
Yeah.
Like really?
Course she does.
This neighbor of mine.
Like, come on, you know that.
Yeah.
Of course.
You know mahindi, right?
Of course.
If you put them together, you call them what?
Maharindi.
Maharindi.
I
Asimwambia put them
Makande.
don't know.
together.
Maharindi, bro.
What is it?
No, ni kama mimi maharage na mahindi.
So you know makande, right?
Maharage, mahindi pamoja, maharindi.
Mahindi. Sio, no, mimi na.
Ni makande kakaangu.
Oh,
Wewe umesema wewe kuviweka pamoja ni alisi maneno. Sio kama umenielewa.
Oh.
Ungemwambia ukichukua maharage labda upike uweke na nani, kwa sababu hata kabla hayajapikwa ukiyachanganya huwezi kuita makande, mpaka yapikwe ndio inaitwa makande. So she's right.
Bro.
Maharindi.
Na mimi nitakuuliza swali linalokufit.
thank you.
Ngoja kwanza. James Batuba.
Kuna ugonjwa fulani wa kishua. Kuna ugonjwa wa kishua. Unajua kama sio mshua huwezi kuumwa hiyo na utakaa tu kusikia. Ule ugonjwa wa kubadilisha nani masaa ya hali ya hewa angani unaitwaje?
Nini?
Flight what?
Jet lag au kitu gani tena?
Hiyo ushaumwa hiyo? Tupa tupa na wish. Natamani umwe. Sasa ile uumwe kama sio mshua hiyo kaka.
James Tupatupa. Bana, naomba nisome comment kidogo kabla James Tupatupa hajaingia. Live kupitia YouTube channel ya CloudsMedia. Anaitwa Official Mkerewe, anasema msalimie sana huyu dada.
Abigail.
Mwambie na appreciate idea yake. Okay, Arabi Mandindi anasema I like the way Abi unajiamini. Je, Makonde atakuwepo? Maana yule jamaa kumkutanisha na yule
Hiyo ni swali nzuri.
malume wake ni shida, yuko Joburg, South Africa. Hillbrow nini atizama.
Wewe na Harmonize ilikuwaje?
Appreciate that.
Nani aliweza kumcheck mwenzake for the featuring?
For this one, we were just in the studio. Now the beat came on, wote tumeipenda.
How you and Hamo studio, how?
I don't,
Where's the link came from?
kiukweli, I don't know where the link came from. Like it just happened.
Which studio?
But we The producer ambaye alitengeneza Tucheze ni mtu ambaye he's like also works very closely with Harmonize. I don't remember exactly how tulikutana, but somehow we met through that producer. And yeah, tumeshafanya like ngoma nyingine hata kabla ya Closer, ni kwamba tu hazijatoka. So even tulivyokuwa tunafanya the Closer one, we already had so many songs together. Ni kwamba tu we made that one and we were like, it's nice. So
Yo, yo.
Safi, safi.
we took it out. Yeah.
Of course, swala la jamani kumaanisha kwamba kwa sababu Diamond iko kwenye panel ya watu watakaokuwepo, wakawa wanahoji Harmonize atakuwepo.
Yeah. Well, I mean, Harmonize, I think hayuko in town, right? He's out of town right now.
Okay.
Atakuwa na show Kenya. So he won't be here.
Kwa imepishana.
Yeah.
Sawa, haina noma. Mwanangu umesikia jibu, kwa hiyo fresh. James Tupa Tupa.
Yo, you know.
Mekiko, Mekiko. James Tupa Tupa.
Inakuwaje Rasta?
Tuko vizuri, tuna mshindi wa kwanza wa shilingi 200,000 kupitia Mchongo Pesa.
Of course.
Na muda sio mrefu pia tunaenda kutafuta mshindi. Dakika 5 zijazo tunatafuta mshindi wa pili ambaye anaondoka na shilingi 400,000.
Zija. Mwisho wa mwaka ndo huu hapa. Njia chake tunadondoka na James Tupa Tupa ndani ya Double XL kuhusiana na Abby Chams, mchezo ambao anaucheza. Anacheza tennis.
Okay.
Why you choose tennis, not basketball, not pool table, like why?
Oh, I mean, I play... Pool isn't a sport.
Ah, excuse me.
It's just a game.
Say.
Yeah, I don't know. Mimi ni tangu nilivyokuwa shuleni nilikuwa nafanya lots of sports. Like sio tennis tu, nilifanya soccer, basketball, volleyball, swimming, yeah.
Oh, you do soccer? Which legs? This one?
Left,
Kushoto.
kushoto.
Oh.
Yeah, natumia ya kushoto. So I do a lot of sports, sio tu tennis, yeah.
You multi-talented.
Sawa.
Thank you.
Talent gani ambayo unayo hatuijui?
I have a very long tongue.
Oh.
Ah! Unaweza ukalamba pua yako mami.
Really?
Abby can do that.
Is that a talent?
Can you do it?
I can do that.
So it's a
I do.
That's so simple.
talent.
Acha.
Yeah, I can do that. No, that's so simple. Something easy.
I have never met anybody
Kennedy, can you do that?
No.
that can do that.
Zero anaweza, zero.
Tupa tupa hebu.
No, mimi nilisi sio talent, naona kitu cha kawaida tu.
Ah, siwezi kabisa. Okay.
Mami hebu.
Siwezi.
Tunajua vya kulamba.
Sawa.
Sio pua eti.
Hapo kwa Abby Chams, kwa sababu namna ya kuconnect na sports, of course nita connect na mwana michezo anafahamika kama Sofiane Boufal. Kwa nini nasema Sofiane Boufal? Kwa sababu Sofiane Boufal ni mshikaji ambaye alikuwa na nafasi kubwa sana kwenye mafanikio ya Morocco this time kwenye World Cup Qatar, na jamaa kila mara anapofanya mafanikio uwanjani, mtu wa kwanza kumkumbatia ni mama yake, ambapo mama yake ameonekana kwenye mitandao mingi sana akiwa kama na kipochi fulani hivi, picha nyingi sana, na watu wamuuliza, wanasema watu wengi sana ni rahisi kwenda kumbusu baby mama au sijui baby daddy au sijui baby huyu huyu huyu, akaposti ma Instagram wapi, lakini ukimwambia mtu your last time umemkiss mama yako kwenye paji la uso au umemkumbatia au nini, hatuzioni sana hizo.
Wow. Yes. Oh, girlfriend, oh, boyfriend.
Kwa hiyo I'm trying to kupush culture kwamba mama baba ni mtu ambaye unaweza ukafurahia naye katika mafanikio ya kwanza kabisa. Ndio maana sio mimi tu, kuna mchezaji mwingine wa Morocco pia amemkumbatia mama yake kule kwenye kona, kuna mwingine amemkumbatia baba yake.
Na kuna nyingine bi mkubwa alitoka kabisa akaenda uwanjani.
Yes, kaenda uwanjani kabisa. Kwa anasema hii ni culture ambayo sisi tunayo. Kwa hiyo natamani kijana mwenzangu mwingine aone. So ukitan huku unakutana na mara nyingi sana namuona sister hapa yuko na mama pale.
Yes. Abby na family. Lakini pia hiyo iwaamshe wamaza wa kibongobongo, au sio?
Yes.
Zikifanyika hata local games nini.
Au hapa.
Nenda mama uwanjani mwangalie mwanao anavyosakata kabumbu. Kwa nini unamshangilia nini? Sio kukaa tu nyumbani. Kwa hiyo ile iwe mifano bora, au sio?
Yes.
Au mama Abby awe mfano bora kwa watoto wengine, kuonesha wazazi au kuonesha talent au kwa kuwasupport kwa kuwepo pale ambapo wanafanya vitu vyao.
Sure.
Shout out to Mama Tupa Tupa, sasa hivi ameongeza sauti ya redio ni.
Iko, of course iko tu hapo. Mama, leo nataka nikupe kwa sababu it's a Friday, sa Friday nakupa ofa ya kutaja kitu kimoja alafu mimi nitakupa story yake, chochote tu ambacho unahitaji.
Twende kwenye nyimbo za nani?
Za Abi, sio?
Abby, yeah. Ngoma yako ya kwanza kutoa inaitwaje?
Tucheze.
Tucheze.
Tucheze, of course tucheze ni naifananisha kabisa na Brazil. Brazil ndo timu ambayo mtangazaji mmoja wa michezo amesema it was like watching strictly, yani mashindano ya kucheza.
Ilikuwa kila wakifunga goli wanaitana, wanaenda kwenye kona wanacheza.
World Cup hii.
Of course this World Cup. Kila wakifunga wasema mbona hao wanacheza sana. Jamaa mmoja akasema yani ilikuwa kama anaangalia kipindi cha kucheza cha BBC. Kinaitwa kila muda jamaa wanakuja wanacheza, lakini baadaye jamaa wakatoa ufafanuzi kwamba sisi maisha yetu ni kucheza samba. Kuna makanivo, watu wanasafiri kutoka Paris wanakuja Brazil, kina nani wale wanavaa manyoya manyoya kichwani, it's like tunacheza.
Brazil, yeah.
Kwa hiyo tucheze ipo tu hapo na Brazil.
South na South Africa wapi wa kucheza noma? South pia noma. He, nyimbo ya pili?
I don't know why it's gonna.
Tupa hiyo hiyo moja damu.
Tupa tupa ni Google, yani any.
Yaani
Sema tuende kwenye closer kwa sababu tuna mshindi wa pili,
Au vipi?
na ndo tuna close.
tunataka tupate
Aya, tupe closer.
Aina
performance.
Nipe link ya closer kaka.
noma, aina noma. Of course, unapozungumzia Closer unamzungumzia kwanza Argentina. Lionel Messi amecheza miaka yake yote, career yake yote, na anaimaliza Jumapili kwa maana ya international career, hajapata kombe la dunia, lakini this time he is closer.
Wow.
Anakutana na Ufaransa na ameshasema kwamba huu mzigo sasa hivi ni wangu, nisipopata this time natundika viatu na stuff.
Bwana we.
So Closer, enjoy Abby Chams Closer, you already know.
Tunakuja kumpigia
Lakini unaonaje?
Hey.
Unaonaje? Ni kweli?
Of course, ngoja tuone itakavyokuwa.
Ah, kaka enda kutundika daluga for real. Abi, kati ya Ufaransa na Argentina final ya World Cup, wewe unampa kura timu gani na kwa nini?
kabla hujajibu closer.
Twende na closer.
Konde boy call me number one. Bakhresa I hear. Baby girl, come sing for them. Yeah, bring your body, come around there. I like the way you move to this sound there. Your touch got me bound there. I swear unanifanya nikupende. Yeah, sometimes I feel like I'm dreaming that shit that will. Baby girl, you're the best. You make Batman come first. No doubt you're my destiny. She said, Konde boy, make a slide on me. Slowly, slowly. Better don't leave me lonely. Hey, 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 closer. Sogea, uje tuwe wawili kama pair. Baby closer. Sogea, uje tuwe wawili kama pair.
Baby closer, sogea, uje tuwe wawili kama pair. Baby closer, sogea, uje tuwe wawili kama pair.
Baby closer, sogea, uje tuwe wawili kama pair. Baby closer, sogea, uje tuwe wawili kama pair.
Oh, baby closer, sogea, uje tuwe wawili kama pair. Baby closer, sogea, uje tuwe wawili kama pair. Na kama dhahabu bubu, me and you penzi letu tu. Kama Eva na Adamu, take me to church to say I do. Me and you my baby boo, my tabibu, kinyama changu cha hamu. Akina hapa sikwachi, I don't need no Fendi Versace. Oh, oh. Bring your body close to me. Your love is all I wanna see. Kwako sioni sisikii tena sing'oki kisiki.
Sing for them, girl.
Nobody come between us. Forever you're my king and I'm your queen. Fine boy, brown skin, melanin, melanin. No, this kind of me I've never seen a love so big, so real, so deep. Promises he makes, promises he keeps. So my heart locked the door and threw away the key. Doesn't play no games, my African thing. Closer, sogea, uje tuwe wawili kama pea. Baby closer, sogea, uje tuwe wawili kama pea.
Eh, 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 closer. Sogea, uje tuwe wawili kama pair. Baby closer. Sogea, uje tuwe wawili kama pair.
Oh, baby closer, sogea, uje tuwe wawili kama pair. Baby closer, sogea, uje tuwe wawili kama
Oh yes, inanikumbusha pia ile Closer ya Vanessa Mdee ambayo aliimbaga kipindi kile na kipindi kile Vanessa na ndo ni miongoni mwa ngoma ambazo zilimuintroduce kwenye industry. So ukimsikiliza pia Abigail's, yeah, tuna bado anazibaziba ile uVanessa fulani tunauona.
Au yeye anasemaje?
Eti wewe unasemaje Abigail?
Anazima.
How do you like Vanessa? How do you like Vanessa na Alivyosema ashiriki music tena, ulipokeaje ile?
Yeah. I mean, I think mimi kama watu wengi ambao walikuwa wanamfuatilia na muziki wake tulisikitika because she's a very talented musician. Mtu ambaye she's very talented. I won't even say was, she is very talented. Kwa hiyo obviously tunasikitika.
Yeah.
But
Point yake ulielewa ya kwa nini she stopped music?
yeah, nimemwelewa kabisa, and I think watu wengi sana when people are like celebrities in the public eye, wanataka sana like kupanga maisha ya watu ambao wanaona na mitandao, lakini kama yeye she feels like that was the best decision for her, ni sisi tu kama shabiki zake kupokea na kumsupport decision yoyote ambaye she makes.
Safi.
Yeah.
All right.
Mami anampigia mshindi wa mchongo pesa ambaye amejipatia shilingi 400,000.
Yes.
Kuna mwingine ameshachukua shilingi 200,000. Na kama ulishiriki leo kwa bahati haijao upande wako wa kuchukua hizi shilingi 400,000 au 200,000, basi umeingia kwenye ile draw.
That is a tomorrow.
Kuna ile draw ya Jumapili milioni 50 hii hapa.
Oh.
Wakati watu wacheza World Cup, basi na unacheza zako World Cup ya mchongo pesa 50 million.
Oh yes. Yes, namba yake inaanza na 0626 inaishia na 80. Hata tujue yuko wapi, ni nani,
Simu bado inaita.
Sawa.
na 400,000 imeingia kwenye simu yake au vipi? Ala, huyu alikuwa wa kwanza, lakini mwingine ambaye amechukua shilingi 200,000 namba yake inaanza na 0677 inaishia na 47. Sasa huyu mwingine tujaribu tena baadaye, lakini
Apokei baadaye tena.
Abi.
kizuri ni kwamba 400,000 tayari imeingia kwenye simu yake.
Ni Argentina, ni Mbappe ama ni Messi? And why?
I think ni Mbappe because moi je parle français, je parle la langue.
You parlez français?
Oui. Et j'adore la langue, j'adore la culture.
Oui. Oui. Yeah. Qu'est-ce que c'est?
So I love the Tu parles français?
Qu'est-ce que c'est? Oui. Yeah, oui.
Ah, oh, fantastique.
Oui, parlez.
Kennedy, let's go.
Por favor, por favor, por bana.
Kennedy, ولا ماشي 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 ماشي.
Couper, bibamba.
So, time yetu imeisha.
So merci, merci.
Abigail, thanks for your time. Eh?
Thank you so much.
Kesho Talk with Abby Chams, Abigail Chams inafanyika pale White Sand.
Yes. Yes. Kuanzia saa 9 mchana vijana wote tukutane pale. It's going to be really fun, really amazing. Na kama bado hamjapata ticket zenu, unaweza kuzipata Nilipe app. Ama unaweza kufika pale lakini mje on time, early, mapema saa 9 unaweza kupata tickets there at the gate pia. Kwa hiyo yeah, I'm really excited, and kama wangependa more information unaweza kutufuata kwenye Instagram zetu, The Talk with Abigail Chams.
All the best.
Thank you, and I hope to see you guys there too.
Have a great weekend, by the way. Kwa sababu kesho ni weekend, so tunaanzia pale. Adam,
Sheesh. So, all the best, bro.
is that it? Oh.
See you.
When you see.